Najikinga Mwenyezi Mungu kwako na ufukara na ukafiri, kwa sababu ufukara wazi wazi yahdi ila al-kufr, wazi wazi unakupeleka kwenye ukafiri. Unaweza ukamkuta mtu anatoa hutuba kama hii ukamuelewa, hata usingizi usije, mashallah ustadh, lakini wallahi akitoka hapa kwa sababu ya ufukara anakwenda kubeti kasino, anaweza kucheza kamari kwa sababu ya ufukara. Akishuka hapa anachomoa sadaka za msikiti. Hii yote ni ufukara. Misikiti yote inashindwa kuisha, ufukara, hakuna chengine chochote. Mwanachuoni mmoja asema, lau kana alfaqru shakhsan laqtulanna, ufukara angekuwa mtu nshamuua mimi zamani, kwa sababu ufukara unatoa watu katika dini kabisa. Mkuta mwanamke muhajjabat na hijabu zake anaenda guest house kutafuta luqmatul aish. Sasa kuna baadhi ya irshadati, miongozo ambayo ukiishika wallahi lazima ufanikiwe kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa miongozo birrul walidain, wazazi wawili. Lakini ukifanya research, watu wengi hawaishi na wazazi wao, na wakati mzazi inatakiwa umweke mbele kuliko mke, kuliko mtoto, kuliko chochote. Maana haqu nnas bihusni sahabati, nani nimfanyie service, nimpe kadha. Mtume sema mama, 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 baba. Kuliani kwako kuna baba na mama. Shekhe, hii ni janna yako, ni pepo ya dunia na akhera, ni maisha yako, ndo ufunguo wa kheri. Kushotoni kwako kuna mke na watoto, haya ni masuhulia yako tu. Na baba na mama wanavuta, watoto na mke wanavuta. Sasa we simama imara, usivutwe na wazazi tu ukasahau huku, usivutwe na huku tu ukasahau wazazi. Imekuwa too much, umeshindwa kusimama, basi vutwa na mzazi wako, baba na mama. Muadh bin Jabal aliambiwa na Mtume hivi wakati anaenda Yemen, usiwaasi wazazi wako wawili, hata ikibidi kutengana na familia yako yote na mali yako, ukamkosa mke, ukamkosa mtoto, ukamkosa mali zako. Leo mimi na wewe tunafanikiwaje? Kwa sababu ya mke tu, mke tu unamkosa mama, unamfukuza mama, unamuita mchawi, anakuvurugia ndoa yako, huwezi kutoboa. Mtume aliambiwa maneno, anasema Jibril, raghima anfu mriin, kisha turudie, thumma raghima, azomewe, amepata hasara, laqad khaba wa khasara. Mtu ambaye amepata wazazi eti wameondoka, umaskini ameukumbatia, hawakumridhia. Na mtu kama huyu usiandamane naye. Utanunua gari lako ndugu yangu jipya, ufanye biashara, kila saa linapata shoti, linapinduka, mipira inapasuka, kumbe kondakta na dereva wamejaa mabange mpaka kwa wazazi wao. Ufanikiwe ndani, umeweka jini, sio mke. So mke wako hana heshima na wazazi wake, anakutilia nuksi, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa, sio unaangalia, lazima uchague uko na nani. Jambo la pili, Mtume akaambiwa, kisha amepata hasara yule ambaye dhukirtu indahu, nitajwe mimi mbele yake asinitakie rehma. Lakini mwisho kabisa, thumma raghima anfu mri'in, kisha mtu amepata hasara nyingi, man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu, yule ambaye ataupokea mwezi wa Ramadhani asisamehewe, na wakati Ibilisi mwenyewe akija analia, mlango wa toba haujafungwa. Lakini kwa ofa za Ramadhani, kama dhambi zako ndugu yangu hukusamehewa, labda utuambie mwezi gani unaweza ukasamehewa. Je, mpaka hivi sasa dhambi unahisi unazo au zimeisha? Sasa ni mwezi wa pekee. Kwa hiyo logo ya kwanza ya Ramadhani ni msamaha, na inshallah tutakuwa tumeupata. Rogo ya pili ya Ramadhani, kumaliza maneno yangu, ni dua mabwana. Nasema rogo ni picha. Picha ya mwanzo ni msamaha tu. Picha ya pili ya Ramadhani ni dua. Ramadhani imehusishwa sana na dua mpaka ikaja nasi kabisa ya aya. Mwenyezi Mungu ameielezea Ramadhani kwa urefu.
Akaelezea fatawa za Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Mwisho mwisho katikati akapenyesha aya, ukizitizama wala hazitaji tena Ramadhani, zinasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Alipomaliza aya hizo akaendelea na historia ya Ramadhani. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mpaka mwisho wa aya hizi. Hizi aya zimefuata nini? Mbona nikizitafsiri sioni hata jambo lolote la saumu? Ndugu zangu, hizo ni aya za saumu, na wataalamu wa tafsiri wanasema ukiona aya imeingia katika mtiririko ukafikiri kama sio sehemu yake, hiyo ndio sehemu yake hasa. Kwa nini imeingia? Kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao huwa hayarudi nyuma. Wa mwanzo kabisa imamu na adil. Ukimwona mtu ana uongozi wa sawasawa, mara nyingi mtake dua, ndugu yangu Muislamu. Hata kama anasimamia familia yake, mwambie hebu nishike kichwa kidogo nifanyie dua, kwa sababu ni mwadilifu, naomba dua. Mtu wa pili ambaye dua yake haichelewi kabisa, wastaghith bida'wat almadhlum, mtu aliodhulumiwa mkewe, aliodhulumiwa mali yake, aliopigwa, aloonewa. Na kuna baadhi ya watu wasema haya ndio nishakufanyia hivi, mbona hakuna lolote, dua la kuku halimpati mwewe. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun, usifikiri Mungu ameghafilika na ulichotendewa, lazima atalipiza. Mtume anasema alodhulumiwa akinyanyua mikono mbinguni, ile dua yake yurfau ila alghama, inanyanyuliwa mpaka mbinguni. Ikifika mbinguni, yuftah abwaba sama, Mwenyezi Mungu anaifungulia dua kama ile milango ya mbingu. Alafu anasimama mwenyewe Allah anasema biizzati wa jalali, kwa utukufu wangu na heshima kubwa na mamlaka yangu, ana jabbaru samawati sab'i wal ardi mithlahun, mimi ndo mbabe naweza kufanya chochote. La ansurannaka walau baada hin, nitakupa ushindi hata baada ya muda. Unaonaje Mwenyezi Mungu maneno hayo anayoyatoa, anakutana na dua ya mwanamke umemtelekeza na watoto, na Ramadhani hii hawana hata cha kukifuturu kama si wanao, unawakataa, unawasumbua, wameenda BAKWATA, wameenda kushtaki. Huyu mume wako huyu ni mhuni, anasali sala tano, kaenda mpaka Maka, lakini kazi yako unazalisha, unatupa. Si bora wewe unaewa unazalisha na kuwaacha. Wewe umewazini na umewatia mimba na umewatelekeza. Ndio maana wanaume wengi hata katika mahusiano yao hakuna utulivu. Kwa nini hawatulii? Mtaani kuna chozi la mwanamke linamsindikiza ashaharibu. Mtume sio mimi na wewe, ndo anaonywa wastaghif bid'awat almadhlum. Kama we mjanja unataka maisha hivi, Mtume maisha yake hayakuwa na misukosuko kwa sababu alijipa miko. Hii dunia Mungu kaiumba na kaiwekea miko. Kuna ishara tu hamra, kuna sehemu zina shoti za umeme, we unaenda ovyo ovyo, kuna sehemu hazifai kukanyaga. Ndio unaona unakuta biashara yako zimeharibika, uendelee. Hasa hapa Dar es Salaam mwaka wa 30, Sheikh, kiwanja huna, kile kiwanja huna. Maisha gani? Nani aliyokuambia maisha ya Kiislamu yako hivi? Mtume kishasema min saadati lmu'min markaban saliha baitun saliha wa zawjatun saliha wa min shiqawati lmumin mar'ata su wa baitu su wa markaban su. Muislamu mwenye mashaka ni yule mwenye hana nyumba, hana nyumba. Nani atakataa kupanga so mashaka makubwa? Unadhalilika na utu uzima. Ukipanga huna raha ya maisha, hata uwe mwanaume, hata kama umelipa kodi jana, ukimsikia mwenye nyumba tukapita sehemu hiyo, roho inakupasuka, ya Rabbi, kuna nini tena? Inaongezewa kodi, inakuwaje? Hatulali kwa sababu ya kudaiwa kodi, na wanadai vibaya. Usilalamike kwa sababu huna. Mtume aliona kero za kodi, akasema Muislamu mwenye matatizo ni yule ambaye hana kwake.
Wenyewe wanasema hakikisha vitu vitatu visikusumbue. Ikiwa vitu vitatu vinakusumbua, fa anta miskinun wahid, basi we ni miongoni mwa wamaskini wakubwa sana. Vitu vitatu, fanya ufanyavyo, tumbo lisikusumbue. Hii kula baga, pizza, sijui kitu gani ni ziada tu, lakini hakikisha ujue ugali wangu wa muogo na upata wapi bila mashaka. Hapo ulipo hujaoa na huli mpaka ukope, ukioa itakuwaje? Pata mtihani wa chochote, sio wa kula. Njaa ni kitu kibaya sana. Hata Mtume aliomba dua tatu zikakubalika mbili, miongoni mwa zilizokubalika, ya Rabbi, naomba umma wangu usife kwa njaa. Mwenyezi Mungu akaikubali. Tayari dua imepita, lakini ndugu yangu unapitisha mpaka siku mbili uli, unakuwa mnyonge, unakuwa mnyonge mpaka kuna mtu kwa sababu ya chakula tu bora nife tu. La yatamayanna ahadukumul mauti lidhurri lahu. Mtume aliona kuna watu watatamani kufa tu. Maisha gani haya? Mbona sielewi? Mbona naomba dua sana? Umejiepusha na miko, umejaa laana, watu umewadhulumu wengi, na wewe unaona si lolote si chochote. Kuna watu wengine hawadhulumiwi. Inna lillahi ibadun idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana watu wakitaka naye anataka. Wewe unaingia ingia tu, vunja heshima ya huyu, ni hatari kubwa. Annasul maadin, Mtume anasema watu ni kama madini. Kuna wengine ni almasi, ndugu yangu, wako hivi na Mwenyezi Mungu. Umedhulumu, umeingia kwenye koo za watu, vibinti vinalia tu, umevibebesha mimba. Wastaghif bid'awati almadhlum. Huna dhulma wewe, huna laana za watu wewe. Lakini pia mwingine dua yake ambayo hairudi nyuma, anasema vile vile asaim hata yafturu, mtu yeyote ambaye amefunga mpaka wakati wa kufuturu, wallahi dua zake zinakubalika sana. Mnajua dua ni zaidi ya bomu. Mnajua mabomu yakipigwa yanaleta asili ya maangamivu, yanageuza ardhi, lakini wallahi hakuna bomu kubwa kama dua, kwa sababu dua ukiiomba inageuza kadari ya Allah. Uliumbiwa uwe maskini wewe mpaka ufe, na watu washakugredi wewe, utaishi maskini, utakuwa maskini, utakufa maskini, lakini mtizamo wao kwako ni tofauti na mtizamo wa Allah. Ukachange maisha, ukaufungua mlango wa dua, ukajificha. Na hizi dua ni application. So unaona hata ukipeleka application letter, barua ya maombi, upeleki ovyo ovyo, unachunga herufi, unaanza kwa imla, unaanza sijui kwa nahau, ili upate kujibiwa. Sasa ndio kwa Mungu ndio ujibiwe ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu mtoaji kweli kweli, lakini hatoi ovyo ovyo. Kuna wanachuoni miaka 20 anasomea mlango wa dua tu. Mabwana hatujui kuomba. Inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha. Mwenyezi Mungu ana ofa. Wanachuoni wanasema zile ofa ziendeeni, zinakuja na mmenyamaza. Mimi nasema wallahi, nipo makama ya Mtume. Hii Ramadhani peke yake inakuchomoa. Mimi mwenyewe ni binafsi huaga mambo yangu natengeneza kila ikija Ramadhani. Na wanachuoni walisemaje bwana? Rajab shahrul mazra, Rajabu ilikuwa ni mwezi wa kulima. Shaaban sakyul ma, Shabani ilikuwa ni kwa ajili ya kupalilia, kumwaga maji. Ramadhani tunakuja kuvuna tu. Umeikurupukia Ramadhani, hukuiandalia, ndio maana inakupita hivi hivi. Ndio maana Mtume asema tukuzomee hata dhambi, basi umeshindwa kusamehewa Ramadhani. Mimi sisemi dhambi, hata dua basi. Na dua si kwamba nishaomba sana, embu andika umejibiwa lipi tokea Ramadhani mpaka leo ya 20 na ngapi, embu niambie lipi limepita. Kama halijapita bado, anna wa'da Allahi haqqu, ahadi ya Mungu ni kweli, lazima ijibu, lazima ijibu. Hakuna dua isiyojibiwa, hakuna. Sasa kwa kufunga maneno, nyakati tano ziheshimu sana kwa ajili ya dua za Ramadhani. Nyakati tano hizi ziheshimu. Ukizitekeleza hizi nyakati tano, Takwambia sehemu ya sadaka inakuja wapi. Hizi ni siri, hizi ni password. Nikupe kisa kimoja. Siku nimelala nyumbani, wakati nimelala nyumbani, usiku umefika sasa, nataka kuwasha AC kwa sababu kuna joto kali. Wakati nataka kuwasha AC, nawasha batani. Kisha washa batani, kuna remote control. Remote siioni, joto. Nauliza watoto, namuuliza mama watoto, remote iko wapi? Sina kaaga hapa. Tukatafuta, tukabinua kitanda, angalia kabatini. Sasa unakuwa mkali, mambo gani? Sio vitu vya kuchezea. Sasa tutalalaje namna hii? Hakulaliki. Ukifungua dirisha mbu anaingia. Kwa hiyo tukatoa mashati wazi, matumbo wazi, kibarua kikubwa, kitoto kidogo kinalia joto mpaka asubuhi. Naenda zangu kazini, huku nyuma mama watoto ana yule mtoto wake mdogo mdogo yule miaka 2, anamwambia we fulani, we remote hujaiona? Asema nimeiona, iko wapi? Akampeleka mpaka chumbani pale kwa dressing table kuna kopo la tishu pale. Sasa yule bwana mkubwa akaiendesha ile remote, alafu alivyochoka kuendesha akaja kudumbukiza hapa kwenye tishu hapa, haikuonekana. Sasa ilivyoonekana usiku, tukawasha AC, ikawa baridi mwanana. Sasa jana tulilala kwa dhiki, leo kwa burudani. Unajua kwa nini? Sasa hapa ndo ilipokuwa siri hapa. Hii ndo siri ya mafanikio. Maisha yote ya duniani Allah yote kayatilia password. Ndio maana yeye ana siri zake mpaka mtume hajamwambia wala malaika, innahu mafatihul ghaib ya man la lahu wirdun fa innahu kirdi. Sisemi mimi, wanachuoni wanasema asokuwa na siri za dua zake fulani fulani, huyu mwesabuni ni sehemu ya manyani, hawezi kutoboa, atapelekwa hata na wachawi. Nataka nikupe siri baada ya sala, usubiri hapo hapo. Tupo ndani ya Ramadhani, ukweli unatakiwa, na sikuweki kwa sababu ya sadaka yako. Ukiona si kweli, ya Allah, nenda Sheikh. Lakini hizi makama za mtume ndo zinatoa madini hizi. Subiri baada ya sala tupeane siri, na Mwenyezi Mungu atujalie siri hizi tuzijue, na ajalie mpaka Ramadhani nyingine tuwe tumefanikiwa inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.